Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amemuita Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy ya kuwa ni dikteta katika wadhifa wake kwenye jukwaa lake la mitandao ya kijamii la Ukweli Jamii, akimshutumu kwa kukataa kuwa na uchaguzi na kurudia madai ya uongo kuhusu vita nchini Ukraine. Kura ya maoni ya Februari 19 iliyofanywa na taasisi ya kimataifa ya Kiev inayofahamika kama International Institute of Sociology, yani KIIS, ilionyesha kwamba takriban asilimia 57 ya wananchi wa Ukraine wanamtumainia Zelenskyy, ambalo ni ongezeko la pointi 5 tangu mwezi Desemba mwaka uliokwisha kupita. Trump pia alimuita rais wa Ukraine dikteta asiye na uchaguzi, akisema ya kuwa Zelenskyy heri ahame haraka au hatabaki na nchi. Propaganda za Kremlin zimesukuma simulizi ya kwamba Zelenskyy ni kiongozi wa haramu, zikitegemea msingi ya kuwa kipindi chake cha kwanza cha urais hapo awali kilimaanisha kumalizika mnamo mwezi Mei mwaka 2024. Lakini madai hayo ya Trump yanapuuza ukweli ya kwamba katiba ya Ukraine inazuia uchaguzi wakati wa sheria ya kijeshi ambayo imekuwa ikifanya kazi tangu uvamizi kamili wa Urusi mnamo mwaka 2022. Kutokana na hilo, muda wa Zelenskyy umeongezwa ambapo mawakili wa katiba hutoa hoja ya kuwa imeruhusiwa chini ya sheria za Ukraine. Trump pia alimtaja Zelenskyy kama mchekeshaji mwenye mafanikio ya kiasi na akamshutumu kwa kuishawishi Marekani kutumia takribani dola bilioni 350 kwa nchi hiyo. Marekani imetumia dola bilioni 200 zaidi ya Ulaya na fedha za Ulaya zimehakikishwa, wakati Marekani haitapata chochote nyuma, Trump alisema hivyo. Trump pia mara kwa mara ametoa madai yasiyothibitishwa na kupingana kuhusu thamani ya usaidizi wa Marekani imeiandalia Ukraine hivi karibuni, ikiweka tarakimu hiyo kuwa dola bilioni 350. Trump awali alisema ya kwamba alitaka Marekani kulipwa kwa msaada wake kwa nchi ya Ukraine na mpango wa maliasili ya Ukraine, vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani. Rais alidai ya kuwa mpango huo utakuwa wa thamani ya dola bilioni 500 na kwamba Ukraine ilikuwa kimsingi imekubaliana nayo na haijulikani ni wapi tarakimu hiyo ya dola bilioni 500 ilikuwa imetoka. Tarehe 19 mwezi huu pia Zelenskyy alisema gharama za kijeshi za wakati wa vita za Ukraine zimejumuishwa na kuwa dola bilioni 200, bilioni 320 na Marekani na Umoja wa Ulaya, pamoja na kutoa dola bilioni 200 za pesa hizo kwa msaada wa ulinzi nchini humo. Sisi watu wa Ukraine tumefunikwa dola bilioni 120 za Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya dola bilioni 200. Tunazungumzia silaha kuu, ni mfuko wa silaha wenye thamani ya dola bilioni 320, Zelenskyy amenukuliwa hivyo. Matamshi ya Trump yanafuatia taarifa ya kwamba Ukraine inapaswa kufanya uchaguzi mpya, ikionekana kulaumu uongozi wa Zelenskyy kwa vita vinavyoendelea nchini humo, ambako pia alidai bila ushahidi ya kwamba Ukraine inapaswa kufanya uchaguzi kutokana na kile kinachojulikana kuwa asilimia 4 ya idhini. Ili kujibu swali hilo, Zelenskyy alizungumzia taarifa hizo akiziita kutokuwa na habari na kusema zimetoka Kremlin, yani Urusi. Alisema wanaelewa zinatoka Urusi, waelewa, wanaelewa na wanauthibitisho ya kwamba tarakimu hizo zimezungumziwa kati ya wizara ya Marekani pamoja na Urusi.